Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama kuomba mwongozo wa Spika kwa kanuni ya 76 kufuatia swali namba 117 ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Anatropia Theonest kuhusiana na haki za mtumiaji wa vyombo vya moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, SGR ujio wake umesaidia sana, imekuwa ni mbadala kwa watumiaji wa mabasi lakini pia wa ndege. Lakini kumekuwa na haki inapokwa in a way kwa watumiaji wa SGR. Kwa mfano, ukikata tiketi ukapata dharura au ukafika umechelewa, tiketi yako inakuwa imepotea kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwa sababu SGR iko hapo kuwasaidia Watanzania na kwa kweli inasaidia kwenda Dar es Salaam mathalan unatumia masaa 3 au masaa 4. Kuwepo na flexibility, uongozi wako wa kiti sasa. Kuwepo na flexibility iwapo Mtanzania huyu aliyekata tiketi amepata dharura, basi waweze kumbadilisha tiketi yake kwenda kwenye muda mwingine ambao anataka kusafiri, au ikitokea amepata dharura conjunction ya kwa mfano Dar es Salaam amefika amechelewa, apigwe penalty, abadilishiwe, apewe tarehe nyingine aweze kusafiri. Kwa hiyo kupoteza kabisa tiketi yako inapotea. Kwa hiyo naomba mwongozo wako, haki ya mtumiaji wa chombo cha moto ikiwepo SGR ni ipi hasa anapokata tiketi alafu ikitokea amepata dharura tiketi yake inakuwa imepotea?
Mheshimiwa Esther, chombo cha moto au chombo cha usafiri?
Chombo cha usafiri ikiwepo SGR, lakini swala la msingi kwa najielekeza hapo hapo chombo cha moto. Asante.
Asante Mheshimiwa Esther Matiko. Serikali inaweza kuchukua commitment tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri Uchukuzi,
Mheshimiwa
unaweza kumwomba Mheshimiwa mbunge arejee kama
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumemsikia Mheshimiwa Matiko hoja aliyoitoa, na mimi niombe kiti chako tutoe commitment kwamba tunalichukua jambo hili tukalifanyie kazi.
Asante. Hii ilikuwa ni swala la mwongozo kwa kanuni ya 72 nadhani. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba mlifanyie kazi kwa sababu kimsingi linawaumiza wasafiri wengi sana. Wanalazimika kukata tiketi mara mbili au mara tatu kwa safari moja, na hii inawatia sana umaskini. Katibu.
Hoja za serikali. Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato.